Anajua kwamba watu wanaombaga. Kabla hujakula lazima ushukuru Mungu. Kabla hujalala lazima uombe. Asubuhi ukiamka lazima umwambie Bwana asante kwa sababu ya ulinzi wako. Kama unatoka ndani ya nyumba mnaenda mahali naenda, anajua tukiwa tunaenda kanisani mpaka tumwambie Bwana asante, utulinde, utuongoze. Ndio sababu tunaambiwa kwamba tuwalee watoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hiyo kitu ndio imefanya wana wa Israeli hata aende wapi huwezi kumbadilisha. Haleluya. Hiyo kitu ndio imefanya watoto wa Kiislamu kumbadilisha, kumleta kwa Kristo ni ngumu, kwa sababu amefundishwa kupitia kikoto, anaita kikoto. Kile kiboko. Kila Jumamosi anajua lazima twende wapi? Madrasa. Kwa viboko. Kama hataki kwa viboko. Kwa hivyo anajua. Kwa hivyo wametrainiwa hivyo wakiwa wadogo. Ndio unaona hata wakikomaa wanajua kwamba ni lazima kumwabudu Allah na ni lazima kwenda zile ni zao tano hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunastahili kufundisha watoto njia, kutrain watoto wetu kuweza kumpenda Mungu, kuweza kumtambua Mungu kama Mungu wao, kama mweza wao na kama kila kitu katika maisha yao. Alafu tumepewa tena onyo la wazazi pia, Efeso 6:4. Nanyi akina baba. Wakisema akina baba wanasema wazazi wote. Wajua wakati ule Wayahudi walikuwa hawatambui mambo ya kina mama. Ndio naona Yesu, naambiwa kwamba Yesu alilisha wanaume 5,000 kando, ukiwa kando wakina mama na watoto hawakuhesabiwa. Kwa hivyo hapa hawangeweza kusema baba na mama kwa sababu walikuwa hawatambui kabisa mwanamke kuweza kuhusishwa katika jambo lolote. Lakini leo nasema kwamba nasi wazazi tusiwachokoze watoto wetu, bali tuwalee katika adabu na maonyo. Watoto lazima tuanze kuwafundisha. Tusilee watoto kama mayai. We mbembeleze tu, lakini kesho we ndio utakuwa na kazi ya kutaka kurekebisha. Na samaki hukunjwa akiwa mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hataki kuona watu wamekaa, wamekuja wamekalia kiti, wanasukuma watu wakubwa, toka, toka, na uko mami, mami, daddy, daddy. Chuna mtoto. Ajue hiyo ni makosa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho hatarudia. Ama mgeni amekuja umemnunulia soda, sasa ni yeye hataki mgeni hata apewe soda. Ni kulia na kupiga mgeni. Oe, na unamwangalia, na we baby, na we mom. Hata usiongee, we mfuate mahali alipo. Wewe unaona nimekwambia nitakuchuna, unaona unaniangalia nini? Naona vile niko na vita na wake hapa akifanya vituko vituko vyake hapa. Sasa hii amejua, hata nikimwangalia unaona amerudi pale anaenda kuketi. Maana kuna siku nilimchuna hapa. Maana wakati wanatembea hapa hii inashika. Sasa unashindwa, watu wanaimba hapa, watoto nao wanashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Not Zaburi. Proverbs, Mithali 23:13. Usimnyime mtoto wako kiboko. Kwani Mungu hakujua vile alikuwa anasema? Sasa siku hizi ndo nawaambiaga kwa sababu ya hasira usitumie kiboko. Hii ambayo tulikuwa tumelewa na hii na nyanya zetu. We. Nyanya akishika hapa utajua hujui. Kwa hivyo watu wenye hasira kama mimi hapa usitumie kiboko, utumia hii. Usimnyime mtoto kiboko, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Kwa hivyo usipompiga sahihi, asipolia sahihi, wewe ndio utalia kesho. Unataka mtoto aje kufanya kama yule mama, mtoto alikuwa anaenda anaiba kila siku anamletea, "Aya, asante mwanangu. Leo tumepata riziki ya siku." Kesho mtoto ameenda ameiba ndizi za wenyewe, "Asante mwanangu." Kesho mtoto ameenda ameiba kuku ya wenyewe, "Asante mwanangu."
Siku moja akaja akashikwa, akapelekwa kotini. Saili alihukumiwa akasema, "Mheshimiwa, kabla hujanihukumu naomba niongee, ninong'onezee mama yangu ka kitu kidogo, jambo kidogo." Mama akaruhusiwa, akapanda kizimbani, akashika mama yake sikio kwamba anamnong'onezea, akamng'ata. "Kama ungekuwa unanikanya wakati nilikuwa naleta vitu vya wizi ndani ya nyumba, singekuwa hapa leo. Hii shida ni wewe umeniletea." Akaambia jaji, "Your Honor, hii shida ni kwa sababu ya mama yangu. Nilipokuwa naiba pesa alikuwa anakuja ananiambia asante mwanangu. Nilipokuwa naiba kuku za wenyewe alikuwa ananiambia asante mwanangu. Nilipokuwa naiba ndizi za wenyewe alikuwa ananiambia asante mwanangu." Hata jaji alimsamehe mtoto akamwachilia. Maana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema utakapomchuna mtoto, utakapompiga mtoto, unamuokoa nafsi yake na kuzimu. Acha nichanganye pia na late dedication kwa sababu ya Boniface. Samueli wa kwanza 1:24. And when she had weaned him, she took him up with her, with three bulls and one ephah of flour and a bottle of wine, and brought him to the house of the Lord in Shiloh. And the child was young. Hii ni juu ya nani? Ya Samueli. Baada ya Ana kubarikiwa na Bwana, aliweka agano na Mungu akasema kwamba mimi sintampeleka kulingana na sheria zetu za dini, lakini nitangoja mpaka nikimwachisha mtoto, nikishampeleka kutumika nyumba ya Bwana, nampeana kabisa akae huko huko. Kwa hivyo akamchukua dume moja na unga na divai, wakampeleka mtoto katika nyumbani mwa Bwana. 24 na 5. And they killed a bull and brought the child to Eli. And she said, "Oh, my Lord, as your soul lives, my Lord, I am the woman who stood near you here praying to the Lord. I prayed for this child, and the Lord has granted me my request, which I asked from him. Therefore, I have also given him to the Lord. As long as he lives, he will be given to the Lord, and he worshiped the Lord here." Kampeleka mtoto kwamba awe akimwabudu Mungu katika nyumbani mwa Bwana. Luka 2:21, wakati wa Yesu Kristo. And when 8 days were completed at the circumcision of the child, his name was called Jesus, which was the name given by the angel before he was conceived in the womb. Tunaona kwamba baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, wakafata sheria za Kiyahudi kwamba mtoto wa kiume yeyote akizaliwa, akifikisha siku 8 anatairiwa na anawekwa jina. Kwa hivyo Yesu alipotimiza siku 8 zilipopita, wakampeleka kulingana na sheria za dini wakati ule. Akasema kwamba 22, and when the days of her purification according to the law of Moses were completed, they brought him to Jerusalem to present him to the Lord. Wakamleta siku za kutakasika. Siku leo, siku za mama za kutakasika zilitimia, na ndio sababu wanamleta Baraka huyu ama Faith katika madhabahu ya Bwana ili kumpeana kwa Bwana. 23. As it is written in the law of the Lord, every male who opens the womb shall be called holy to the Lord, and to offer a sacrifice according to what is said in the law of the Lord, a pair of doves and two young pigeons. Kwa hivyo mtoto hapelekwi madhabahuni mikono mitupu. Unasikia 24 inasema, and 24 inasema wakatoa na sadaka ya kuweka mtoto wakfu kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
39, ruka mpaka 39. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama walivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji wa kwao Nazareti. Kwa hivyo sisi tunamweka mtoto wakfu hapa, baba anachukua mtoto, wanarudi kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Yesu akakua katika nguvu, akajazwa na hekima ya Mungu. Anasema, and when they had performed all things according to the law of the Lord, they returned to Galilee, their own city. And the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Si Mungu awajaze watoto hawa na neema yake na Roho yake Mtakatifu na hekima na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yao siku zote.